Nguvu za kiume kiujumla.
Mm. Mm.
Kwanza ni kitendo cha mwanaume kuwa na hisia ya tendo. Kitu cha kwanza ni hisia.
Okay. Mhm.
Uwe na hisia, lakini sawa ndio umesikia hisia, uweze kusimamisha.
Mm.
Tunasema ukishapata ule msimko basi uweze kusimamisha.
Mhm. Mhm.
Na baada ya kusimamisha uweze kufanya lile tendo na udumu kwenye tendo kiasi cha kuweza kumridhisha mwenzako.
Mhm. Okay.
Sio tu umesimamisha ukapewa mechi kweli, lakini unashindwa kuperform ndani ya ule muda ambao mwenzako naye akaridhika.
Mm. Mm.
Wengine wakiingia tu tayari wanaelewa. Nilipokea complaint nyingi.
Sasa wale wakiingia tayari, kuna mtu amenitext alivyosikia kwanza kanitext kaka ni afu kapiga kasema ana wanawake watatu, si nikwambie eh?
Ndio. Ehe,
Amenenepa hasa maumbile yamekuwa madogo na anahofia watamkimbia.
madogo.
Hebu mjibu sasa hapo bana, wewe ndo mwenye
Kwanza ana wanawake watatu, amenenepa na maumbile.
eh, yamekuwa madogo, anahofia wanawake wake watamkimbia.
Narudia kwanza, wanawake watatu, lose weight.
Mhm.
Sasa huyo sijui wanawake watatu ni wa huku nje au tayari yupo nao kwenye ndoa.
Ambao wapo kwenye ndoa yani, yes, yani wake nise hivyo eh.
Yupo kwenye ndoa, si ndio? Ana wake watatu. Aha, okay. Huyo bwana kwanza aimarishe ule mfumo mzima wa lishe kwa ajili ya kuimarisha ile afya yake ya mwanaume juu ya kuweza kuperform, kisha azingatie sana mazoezi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hao wanawake tu wenyewe kabla hajanenepa wanahitaji nguvu.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo mazoezi kwa sana, pia vile vile na lishe. Kama atashindikana anaweza kaja akapata hizi tiba lishe ambazo tunaita supplement kwa ajili ya kuimarisha mfumo mzima wake wa uzazi.
Okay.
Maana anaweza akazingatia kweli lishe lakini asimit kile kiwango ambacho mwili unahitaji. Kwa hiyo zile zipo pale kwa ajili ya kumsaidia na kurudisha vile ambavyo vimepotea kadri ya umri unavyoenda wa mwanaume.
Mhm. Mm. Okay.
Ndio.